Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, awali yote nikusalimu kwa mamkizi aliyokuwa na kheri, mamkizi aliyokuwa na baraka, mamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu ni mzima wa afya iliyokuwa tele. Basi mimi na wewe hatuna budi bali tuseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia. Leo katika ujumbe wa siku, kama tunavyotambua, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo tupo ndani ya kumi la kwanza, na ninaye hapa shekhe wa mkoa, Shekhe Twaha Kilango atakwenda kutupatia ujumbe huu wa siku ya leo, hasa ukihusiana na kumi hili la kwanza. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaaban Ladhi, mzee wa Kudnadunda. Nikwambie usipese macho hadi tupate faida katika kumi hili la kwanza. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nikukaribishe ndani ya Mumu Online TV, japo si mgeni sana katika macho ya mtazamaji wangu. Nini umemwandalia mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV hasa katika kumi hili la kwanza?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru Ramadhana sayyidu shuhur. Thumma salawatu rabbi wa salimuhu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu Islam, tu katika kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wenye baraka kubwa, mwezi ambao wenye faida kubwa, mwezi ambao ni ofa kubwa kwa Waislamu, kwa wale ambao watakaokuwa wamezingatia yale yote yanayotokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kubwa Waislamu, tuko katika saumu, tupo katika saumu. Waislamu, moja katika vitu ambavyo twahimizwa kuvifanya ni kuzidisha amali katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kila amali yako moja utakayoifanya Mwenyezi Mungu anakuzidishia maradufu. Kwa hiyo ni vizuri katika kipindi hiki tukashindana katika yale yote ya kheri na tukajitahidi kujikataza na yale yote yasiyofaa katika kipindi hiki. Kimtazama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika mafunzo ametufunza akasema, endapo kama utakutana na mtu yoyote akataka akusemeshe yale yasiyofaa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujumbe wako kwake uwe mfupi, mwambie mimi nimefunga, kuonyesha kwamba ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu hakutaka tuichanganye na mambo mengine ya lagha ambayo yanaweza yakatupotosha. Kwa hiyo kubwa Waislamu tujitahidi katika kipindi kama hiki kuyafanya yale yote ya kheri, tuzingatie katika kipindi hiki. Baada ya iftari zetu tusile tukashiba sana, kwa sababu baada ya kuswali swala ya Isha tuna muda wa kwenda kuswali swala ya tarawehe. Waislamu tuzidi kuswali swala za tarawehe, haswa katika masiku haya matukufu, masiku ya mwanzo mwanzo kabisa katika kumi hili la mwanzo, tujitahidi sana kujipinda ili tuje tupate wepesi baadaye ya kuja kuitafuta Lailatul Qadr huko mbele katika masiku yajayo insha Allah.
Naam. Ulikuwa ujumbe wake wa siku kutoka kwa shekhe wa mkoa. Mimi na wewe tunatakiwa tuyafanyie kazi yale ambayo tumepata kuyasikia. Ni ujumbe wa siku ya leo, tukutane katika siku nyingine. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa Kudnadunda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.